Mnataka niseme vagina, semi hiyo.
Time ambayo nilikuwa na shoot Maombi, I didn't have money kabisa. I remember nililipa sets, alafu yani kila kitu umeclear bills, sina pesa ya kwenda home.
So it's not a dirty question, so usifikirie uchafu. It's a five letter word and every woman has it and it gets her whatever she wants. Na inaanza na V.
Ungesema inaanza na nini? Nilikuwa na five letter.
Five letter word.
Over investing in a project, that is number one.
Uliweka ngapi? Vipi watu wangu wa nguvu, naitwa Shaks, karibu tena ndani ya Brand Africa Media. Of course niko na Malkia wa Mashariki, the Queen of the East, anaitwa Nadia Mukami. Mambo vipi mama?
Poa sana.
Uko fiti?
Sana, niko poa kabisa.
Naona bango ni kubwa kabisa, 10 years of Nadia.
A decade.
Kuna nini?
So tuna celebrate the 10th anniversary of Nadia Mukami being in the music business. Tunakuwa na one woman live show, of course backed up by the artist ambayo nime collaborate now. Na it's a day to just celebrate Nadia Mukami. It's a party. It's going down.
It's a party.
It's a party.
Mara mingi event zikikuja huko huwa kuna waka sana. Umetupangia nini?
So nimepanga nitakuwa na dance sana, nitakuwa na choreography sana, nitakuwa na band, nitakuwa na choir. Yani it's a full theater kind of thing. Yeah.
Kwa hivyo mafans wakuje kama wamejipanga, unyama mwingi.
Yani na pia ningeomba mkuje watu mnajua kurusha pesa.
Please, dollars, eh? Tukifanya hivi.
Hata kama una lakini ununue tickets iko tu sawa. Yeah.
So
Itapendeza zaidi.
mambo ya madola dola nini?
Ndio hiyo sasa.
Au sio?
Euro ndo iko juu.
Euro sasa iko juu ya dola?
Iko juu.
Oh, so wakuje na euro.
So euro.
My people from the lakeside, I think you mumesikia now.
Hata gold, but okay.
Nadia, how do you describe your 10 years in the music industry, probably using one proverb?
One proverb. How would I describe using a proverb?
Proverb moja tu yenye inaweza describe your music industry.
Pole pole ndio mwendo. That is what came to my head. Yani pole pole utafika tu. Yeah, pole pole utafika.
Through your pole pole, your pole pole, is there a moment labda yenye ishawahi fika you almost gave up but you didn't?
Kuna moments, time ambayo nilikuwa na shoot Maombi, I didn't have money kabisa. I remember nililipa sets, alafu yani kila kitu umeclear bills, sina pesa ya kwenda home. So it's my mom mwenye alinitumia pesa ya fare. No, na alafu ilikuwa usiku ndio nifike home. So the other case ni when we did Tesa. There's this guy, ni msanii siku hizi, tulisumbuana sana kwa sababu alikuwa anapiga strike. So yeye alikuwa ameenda kwa producer, producer amemuuzia beat na producer ameniuzia beat. So nashangaa, wewe unanipiga strike kwa nini? You should be taking the producer to court. I don't make beats. Me, I've bought, I've paid for it. So alikuwa anashusha hiyo nyimbo sana, so inapoteza views. Actually, I think Tesa saa hii ingekuwa na 15 million views, but ilikuwa ilishushwa, there's a time ilishushwa for a month. I was so stressed, nimespend pesa ya video, nimespend pesa ya marketing, niko na Khaligraph na Fena. At that time I'm a new artist, so it was a big, yani nimejitolea sana. So ndo changamoto tu za kukuweka chini, but as I said, pole pole ndio mwendo, you keep fighting for it, yeah.
Na through the music industry, I understand pia we do make mistakes. Which is one mistake yenye ushawahi make but instead ya kukumaliza it even made you stronger?
Over investing in a project, that is number one.
Uliweka ngapi?
Siwezi nikasema, but kuna zile, and it happens most of the time,
Kuna zile projects unazi over visualize, yani vision yake unaiweka inakuwa excess, so una end up umewekeza sana but the project inalala. So sometimes pia unapata una invest kwa video sana, unasahau marketing. So hizo ni mistakes zenye nimekuwa nikilearn throughout the journey, yeah.
Throughout your music career, ni city gani ushaenda ukapiga show and it remains to be one of your best cities to perform in?
Number one, Germany. Number two, Kapenguria. Number three ilikuwa Seattle, it was the US. Na Eldoret. Na oh, nilikuwa Nyali, Al Capone juzi juzi. So kuna zile zenye Kuna zile zenye wanakushow so much love.
Niliona uliua.
Ha, Na ilikuwa ni Homa Bay ama ilikuwa Migori? It was Migori. Nilipewa pesa. I was given almost 50,000. That's a big deal because Kenyans don't tip. Kenyans, you don't tip. Start tipping artists. Kwa show. Yeah.
Before tumalizie, I have one question. Trust me, it's not a dirty question. So usifikirie dirty.
Okay.
Sawa. How smart are you on a scale of 1 to 10?
You know, it's progressive. I might be smart to myself, but not to you. So it depends. It depends.
So it's not a dirty question. So usifikirie uchafu. It's a 5-letter word and every woman has it and it gets her whatever she wants. Na inaanza na V.
Ungesema inaanza na nini? Nilikuwa na 5 letter.
5 letter word.
Hi. Vision. Mnataka niseme vagina, semi hiyo. Sisemi hiyo.
In fact, kukusaidia, it's what makes you who you are.
I V vision V V Ah. Voice.
Voice.
Nimepewa Mwakenya. Si mimi. That's singefikiri. Hata singepata hiyo. Hata bado singepata.
Tuambie tunapata wapi tickets?
So, God, I said vagina on camera. Oh my God. This is so embarrassing. Msiende mkate hiyo clip, mniweke tu hiyo.
Hiyo ndio tutakata tuweke kama jibu.
Nimezaa vijana jamani. Anyway, you can get my Kai mama, wataona mama digital footprint. Ukianza na hiyo nitapiga strike. Anyway, you can get my tickets for the 10th anniversary of Nadia Mukami at www.getpassticket.com. So get your tickets. Regular ni 2,000 Kenyan shillings only. Ima only. VIP 5,000 Kenyan shillings. So VIP inakuja na welcome cocktail ama mocktail, then a table karibu na msanii, unapata clarity, unapata security, imefungwa, yani hamu interact na watu wa regular. That's what you get kwa VIP table yenu imesetiwa vizuri. So get your tickets, please support me. 1st of August is the place to be.
Right, asante. So make sure on the 1st of August unatokea Mass House, itakuwa kubwa. Ukifika make sure unapita pale kwenye red carpet kwa sababu nitakuwepo pale. Tunapiga story mbili tatu afu unyama unakuwa mwingi. Naitwa Sharks. Kwa heri.